Mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume wewe, niko tayari, oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe, oh, nitume Bwana, niko tayari kutumika, nitume wewe, nami nitakwenda. Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika? Na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika. Bwana tuagiza, Bwana tuagiza, twendeni kutumika.
Injili ihubiriwe, agizo lake Yesu, kote humu ulimwenguni, na wale wenye dhambi wapate kuokoka na kutubu dhambi. Nitume, nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda. Nitume, nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda.
Anayesema nawe ni Bishop Robert, na hatimaye nimewasili Amerika, tayari niko Ohio na mambo yameanza kwa kasi kabisa. Unaona wanangu wamekuja kunipokea hapa kwa makofi na vigelegele. Hii ni kanisa ya Kanani Dayton, na wako hapa wamenipokea kwa shangwe kabisa, kwa vibe ya nguvu.
Amen. Amen.
Na furaha ni kubwa, haina mfano.
Ndio.
Niwashukuru sana wale waliokuwa wakiniombea kutoka Afrika, Ulaya, Saudi Arabia, Kenya, kila mahali, kila aliyehusika katika kuniombea, Bwana akubariki sana. Hatimaye nimefika vizuri.
Amen. Amen.
Na shughuli ndio imeanza. Tutaanza kesho. Kesho kutwa siku ya sita na siku ya Mungu. Tutaanzia Dayton, tunakuja Ohio. Nyinyi mnatazama Ohio, Bishop nimeshaingia. Mnatazama kutoka Cleveland, Bishop ameshaingia.
Amen. Amen.
Unanitazama ukiwa New York, Albany ama Buffalo, nimeshaingia. Ukiwa Indianapolis, walikuwa wanasema Bishop anakuja kweli, nimeingia tayari Amerika.
Amen. Amen.
Na mambo ni fire,
Amen. Mambo ni moto.
mambo ni moto.
Amen.
Kanani huko Amerika ni fire fire.
Amen. Amen.
Nafikiri mlikuwa mnaona kwenye Facebook akina na Mungu hapa, akina mama askofu hapa wamekiwasha.
Amen.
Na sisi tumekuja kuwasha hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tumekuja Tafuta roho moja. Roho moja. Hatukuja kuuza maji wala mafuta.
Amen.
Tumekuja kutafuta roho moja iende mbinguni.
Amen.
Tumekuja kuipindua Amerika.
Amen.
Wale walikuwa wanasema haiwezekani, waone kwa macho yao.
Amen.
Na Bwana amewezesha iwe.
Amen.
Watendakazi unaona wako moto kabisa, kama unavyoona Karagwe, Dar es Salaam, ndivyo utakavyoona hapa.
Amen.
Tumeanza hapa, tunauwasha mpaka state zote.
Amen. Amen.
Mwenye masikio na asikie.
Na asikie.
Nichukue nafasi nimpe Bishop azungumze maneno mawili, atuambie shughuli itaanza lini, tutaanzia wapi, tutaishia wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayemwona mbele ya kamera yako ama kwenye screen yako ni mtumishi wa Bwana ambaye ni Fabrice kutoka Dayton, Ohio, na sauti hii unaisikia moja kwa moja kutoka kwenye James Cox International Airport, Dayton, Ohio. Na kwa hiyo kama unavyosikia namna gani baba amezungumza, ni kweli kabisa tayari shughuli zimeanza. Nitaka nikuambie tu ujumbe na kuambia jambo moja, wewe ambao unatazama au wewe ambao unasikia uko hapa Dayton ama uko Amerika. Hii ni neema ambayo imefika kwetu. Kwa hiyo neema hii tusipotezee bure. Sasa nikualike kabisa wewe ambaye uko Amerika, Dayton, Indianapolis, muda ama siku ya mkutano ni tarehe 13 na tarehe 14. Tunaanza saa 5:30 mpaka saa 8 ama saa 9. Na Jumapili pia tunaanza saa 5 hivi hivyo ndio tarehe 14. Kwa hiyo usipange kukosa. Nikwambie jambo moja tu kwa wewe ambaye una shida ama wewe ambaye una matatizo mbalimbali. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye ni mwanamke alikuwa na shida na matatizo, anavuja damu miaka 10 ama 12, lakini aliposikia habari za Yesu moja kwa moja alipiga hatua kufika huko, magonjwa yote yakatoweka. Alikuwa bibi Amen.
Amen.
Kizee, alikuwa mama, lakini alipokutana na Yesu moja kwa moja jina likabadilika, hatimaye akaitwa binti.
Makofi.
Amen.
Tuambie tunazunguka vipi?
Na kwa hiyo mzunguko ambao tunazunguka tunaanzia Dayton. Kutoka Dayton tunaenda Cleveland. Kutoka Cleveland tunaingia Buffalo. Kutoka Buffalo tunaingia Albany, huko kote ni New York. Kutoka New York, Albany tunaenda moja kwa moja Indianapolis. Na kwa hiyo tutamalizia na Canada, Ontario. Karibu sana, Bwana awabariki. Makofi na
Hapa Bishop ni fire.
Amen.
Kwa misingi hiyo, baada ya trip yote hii tunamalizia Msumbiji. Watu wa Msumbiji nimesikia hapa sasa wamenipigia wakati naingia tu, watu wa Msumbiji wamepiga hapa. Nakuja Msumbiji Mueda, msio na pressure kabisa. Bishop anakuja, andaa tiketi ya ndege ya watu watatu.
Amina, amina.
Mimi nikiona ninazunguka duniani hapa kuna watu wananiwezesha, ndio hawa, ndio nyinyi, ndio wale wa Uingereza wanalipa nauli yote full.
Amen.
Na tunakwenda kuhubiri Injili. Biblia inasema huwezi kwenda vitani kwa gharama zako, kuna mtu anakuwezesha kwenda vitani.
Amen.
Na hapa tumekuja vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Kwa kweli mambo ni fire, mambo Baada ya Msumbiji tunamalizia kongamano mwezi wa 12 kule Karagwe.
ni moto.
Amen.
Lakini Bishop akitoka Amerika tuna mkutano pale Dar es Salaam.
The current local time is now 2:30 p.m.
Bwana wabariki. Anayesema nanyi ni Bishop moja kwa moja kutoka Amerika. Bye.
Ndugu mtazamaji, wewe ambaye unazidi kutazama na kuangalia, kwa hiyo tunayo furaha kabisa kumpokea baba yetu, na kwa hiyo tumeangalia kwa kazi anayoifanya ama kwa majukumu ambayo anayo, tunaona ni vema kama wana tuje airport kumpokea na kitu ambacho kitamsaidia katika ziara hizi zote. Huenda akasikia kiu ama akasikia njaa, basi apate kitu cha kumwezesha ili aweze kutoka kwa hiki ambayo anakipitia. Sasa kwa hiyo nimetaka nikukabidhi baba, itakusaidia sana ukiwa hapa.
Yes, Tumeanza kupokea bahasha dolari.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo ninapoenda kule, mfano ni huo. Fika kama wanaofanya Dar es Salaam, Karagwe, sijaona hii nikiwa Uingereza.
Amen.
Lakini naamini wataendelea kujifunza hatua kwa Nakuja Australia mwezi wa ngapi?
hatua.
Wa 4 mwaka kesho nitakuwa Australia. Tunaenda kufungua kanisa la Kanani pia Australia. Mambo ni fire,
Mambo ni moto.
Kanani inapepea.
Amina.
Baada ya Australia tunakwenda South Africa mwezi wa 9.
Amen.
Usikose, yuko Pastor Matendo anachangia mpaka vipindi vya TV.
Amen.
Na wanangu nashukuru sana kwa kuchangia vipindi vya TV.
Amen.
Bye bye. Asante sana.